Mkoa wetu chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga, ndugu Baraka Ramadhan Shemahonge, mafanikio haya ni kama ifuatavyo. Kwanza, kufanya ziara kuangalia uhai wa jumuiya na utekelezaji wa ilani, hasa maeneo ambayo wanahitaji utoaji wa mikopo kwa vijana wenzetu. Lakini pia tumefanikiwa kuingiza wanachama wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa wingi kutoka mashuleni, vyuo na kwenye maeneo mbalimbali kwenye mashina ya wakereketwa. Lakini tumefanikiwa kujenga nyumba ya watumishi za Umoja wa Vijana wa mkoa na wilaya zote za mkoa wa Shinyanga. Na leo hii tumetoka kuona nyumba ambayo hatua tumefikia. Wilaya ya Kahama tayari katibu anaishi kwenye nyumba, wilaya ya Shinyanga mjini kwa katika hatua za umaliziaji, wilaya ya Kishapu wamesha wako kwenye msingi, na wilaya ya Shinyanga vijijini tayari wao wanazo tofali 4000 wanasubiri kupata nguvu fedha ili kusudi waanze ujenzi. Lakini pia tumefanikiwa kuunganisha vijana kupata mikopo kutoka 4% ya makusanyo ya halmashauri ya ndani. Utajiridhisha leo kunao matajiri ndani kutokana na CBOs walizokopeshwa, wamewezeshwa, ambao utakuja kugundua wakati wa ufafanuzi wa mwenyekiti ataelezea vikundi vingi sana ambavyo vinanufaika kulingana na mkopo wa 4% unaotoka halmashauri. Lakini pia kusimamia maeneo ya miradi na kupatiwa hatimiliki. Tunao maeneo pengine katika muda wa miaka ya nyuma yalinyang'anywa, lakini katika uongozi wa Baraka Shemahonge na viongozi wenzake waliweza kuwarejesha kule Kahama na maeneo mengine. Lakini pia tumeweza kushiriki ligi ya UVCCM Green Cup. Hii ilianzishwa na makao makuu, ilikuwa na mahususi ya kuunganisha vijana wa nchi yote, na hili lote sisi tulikuwa washindi ambao tulipata tuzo maalum ya mkoa wenye hamasa katika mashindano ya UVCCM Green Cup. Piga makofi.
Wewe.
Lakini pia tuliweza kufanikiwa kuandaa kongamano maalum la kumpongeza Mheshimiwa Rais kutimiza mwaka mmoja kitaifa. Kongamano hili lilifanyika tarehe 19 mwezi wa 3 2022 kule Kahama. Itoshe kusema kwamba Mama Samia mwenyewe alipiga simu mwenyewe kuridhika kwamba tumemjali, tumemlinda na tutaendelea kumlinda kwa wivu na nguvu zote. CCM oye!
Oye.
Lakini pia tumeendelea kushiriki katika sherehe mbalimbali za chama, ambapo sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 45 kule Musoma tulishiriki kikamilifu, zaidi ya vijana 500 walishiriki. Lakini pia tumeendelea kutoa mafunzo kwa vijana wa hamasa wa mkoa. Ndio maana utaona leo hii umepokelewa kwa bashasha, kwa sababu vijana hawa wamefundishwa na wamelelewa na maadili. Lakini pamoja na mafanikio makubwa, tunazo changamoto kadha wa kadha. Kwanza, ukosefu wa fedha kwa ajili ya kukamilisha majengo ya watendaji kutokana na viongozi, pengine ukosefu wa fedha na mambo kadha wa kadha. Na itarejea kwamba tumekabidhi bajeti ya upungufu wetu ambao tumewasilisha kwako. Hivyo mgeni rasmi, tunakuomba kwa kadri ambavyo utaguswa utuwezeshe walau tuweze kumkamilisha nyumba yetu, ili kusudi makatibu basi aweze kurudi kwenye nyumba yake. Ndugu mgeni rasmi, tunakukaribisha tena mkoani kwetu na pia katika kikao cha baraza tunaomba tufungulie kikao chetu. Karibu sana.